Capital J, nitakupatia example ya yale mambo yanaendelea katika makanisa zetu. Nitakupatia na siri za milimani zile wachungaji wanakuja nazo. Nilikuwa naangalia comedy fulani kwa simu yangu na ni kama bahati mbaya, kwa sababu ilipita ilitumwa na nikaiona na nikataka kujua ni nini nasema. Nikapata mchungaji mmoja ametamani sana mwanadada mmoja katika kanisa, na huyo mwanadada ameamini. Yule mwanadada anapoona mchungaji yule anaona ni kama ni mtakatifu, ni malaika wa Mungu. Do you know so many people nowadays are worshiping pastors, eh? Watu wengi sana wanaabudu wachungaji wao, wameacha kuona Mungu, anaabudu wachungaji wao.
Wanaona wachungaji.
Ndiposa wanatoka makanisani kwa sababu mchungaji alishindwa kufanya kitu fulani. Amekuja kanisani kwa sababu hazai, anataka mchungaji amzalishe. Amekuja kanisani kwa sababu hana kazi, anataka mchungaji ndiye ampatie kazi. Yule mchungaji anaangalia mwanadada, anashindwa jinsi ya kumapproach, anashindwa jinsi ya kumpata. Sasa akajifanya ameenda mlimani. Hapo mahali unasikia Biblia ikisema mahali pasiri, akaenda akakaa mahali siku 7, kisha siku ya 8 akakuja, akaita yule mwanadada kwa ofisi yake, na sasa anataka amueleze. Anamwambia, you know what my sister, nilienda mlimani kwa sababu Mungu aliniambia nitaoa, na aliponiambia kwamba nitaoa, nikamuuliza Mungu, mimi nitaoa nani? Akaniambia nenda mlimani ili ninene naye nikuonyeshe utakayemuoa. Alipokuwa anashuka, nilipokuwa pale mlimani siku ya 3, mlishuka mkiwa wasichana watano, nikauliza Mungu, nitaoa hawa wote watano ama ni vipi kunaenda? Akaniambia we goja nitakuonyesha. Siku ya 5 naye akamletea mwingine, akaleta wengine. Sasa kukawa kuko na wasichana 7 sasa. Mungu akamwambia sasa nitakuonyesha yule utakayemuoa. Siku ya 7 ajapo kushuka mlimani, akaonyeshwa huyu msichana sasa mwenye ameita kwa ofisi yake, akaonyeshwa amevaa gown na yeye amevaa suti na tai, sasa wanafanya harusi. Anamwambia sasa, mwanadada, Mungu amesema ni wewe ninaoa, na sasa huwezi pinga yale mambo Mungu amesema. Mwanadada anamwambia hapana mchungaji, si mimi sikubali hayo. Anamwambia hauwezi kanusha na huwezi kataa vile Mungu alivyosema, ni lazima ama ni sharti utatii, manake Mungu anataka hivi. Msichana anajaribu kutoroka, mchungaji anamwambia ndio, wewe ndio mke wangu. Akamwambia basi wacha basi nikwambie historia yangu kidogo, na sasa nitakubalia hivyo Mungu wako anasema. Mimi nikiwa wa miaka 12 nilianza kushika mimba, nikiwa miaka 14 nimetoa mimba zaidi ya 5. Nikifika miaka yangu 18 nimetoa mimba zaidi ya 20. Nifikapo miaka yangu 20, nifikapo miaka 25 mimi nimeolewa na wanaume wengi na sasa hata nimegonjeka na nimetolewa viungo vyangu vya uzazi. Ni japo kufika kwa miaka 30 sasa hivi mimi ni miaka 30. Mimi daktari aliniambia nimegonjeka figo zangu zote mbili, na muda nilio nao wote wa kuishi ni miezi 2 tu. So mchungaji, kwa sababu ni Mungu anasema, mimi ujue nimegonjeka ukimwi, nimegonjeka figo zote mbili, mimi siwezi nikazaa, nimetolewa viungo vyangu vya uzazi, lakini kwa sababu Mungu alikuambia unioe, sasa wewe nioe tu. Mchungaji tena amebadilisha lugha, ingawaje Mungu alimnenea na alikuwa anamhanda na kumhandaa mwanamke huyu, akimwambia huwezi kanusha vile Mungu amesema. Anamwambia ni Mungu gani? Hakusema wewe. Mungu hakusema wewe. Kwa sababu tunajifanya kwamba tuna Mungu na mambo tunayojitengenezea, tunajitengenezea ili tukuje tudanganye hawa watu.
Watu.
Tumejifanyia mambo na tukafanya miungu mingine ili tukuje tumdhalilishe Mungu wa ukweli katika hali ya kuandaa watu ili tujisaidie.